Wananchi Young African baada ya kuwasili mkoani Manyara hapo jana na kupokelewa kwa shangwe, nderemo na furaha ya kutosha kutoka kwa mashabiki wao. Leo kocha Miloud Hamdi amezungumza na wanahabari namna walivyojiandaa kuelekea mchezo huo.
No, we prepare this game the same the other game because all the game for us are very, very important. But before to speak about this game, I want to give my big, big thanks to the fans come with large number yesterday.
Tunajiandaa na huu mchezo kama ilivyo kwa michezo mingine kwa sababu michezo yote kwetu ni muhimu. Lakini kabla ya kuzungumzia mchezo huu, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mashabiki wa Yanga kwa siku ya jana kwa namna walivyojitokeza kutupokea.
They are fantastic. I don't have a word for them, but they must know something.
Sina mengi ya kuwalipa isipokuwa naweza kusema walinigusa kwa kiasi kikubwa sana, na sio mimi tu bali hata wachezaji.
Again, yesterday they touched me, they touched all the players, and that's a big pleasure to see them with us yesterday.
Ilikuwa ni furaha kubwa sana kuwa nao kwa siku ya jana.
So for all the fans coming yesterday, thank you very much. The most important for us that we don't wait a gift from Simba, because Simba are a good team, good club, and Simba, they want to win all the game.
Kitu cha muhimu kwetu ni kwamba hatusubiri zawadi kutoka kwa Simba kwa sababu Simba ni timu nzuri na Simba pia wanahitaji kushinda michezo yote. Kwetu sisi sio rahisi kufanya makosa kwa sababu kama tunafanya kosa moja tunajua Simba watafanya kila kitu ili kurejea katika hali nzuri.
So for us, not possible to make one mistake, because if we make one mistake, I know Simba, they will do everything to come back. So we know that. That's because we must win all the game if we want to keep this championship, and we really want to do that.
Kwa hiyo tunalijua hilo na tunahitaji kushinda michezo yote ikiwa tunahitaji kutetea huu ubingwa. Pia kuhusu ubingwa, kama hatutaruhusu makosa basi litakuwa ni jambo jepesi kwetu kwa sababu bado tuna mtaji wa alama moja mbele ya Simba.
This championship, if we don't make mistake,
Japokuwa alama moja pekee haitoshi, lazima tuwe makini ili kushinda michezo yote.
is for us, is in our hand, because we have got only 1 point in advance from Simba, and that's not enough. Only 1 point from these two teams, that's not enough to win. So we must be careful and we must to win all the game. We make meeting, we make video, we make some exercise in the training to prepare the game.
Tunafanya vikao na mazoezi ili kujiandaa na michezo, lakini watu wanapaswa kujua kwamba sio jambo rahisi kwa wachezaji kwa sababu waliwahi kuwa na makocha wawili kabla yangu na sasa wanafanya kazi na mimi.
But people must understand that that's not easy for the player. Why?
Kama unahitaji kuingiza falsafa mpya, inahitaji kupata watu wepesi sana kuipokea na kukupa majibu, na mimi lazima nifanye haraka sana kwa kuwa sina muda wa kupoteza.
Because they have got one coach. After that, they have got another coach. And now they work with me. One coach, if you want to make in place his philosophy, sometimes need one years, 2 years.
Kwa hiyo kwa sasa wachezaji wanaelewa nini ninakihitaji, kipi nakitegemea kutoka kwao kwa muda huu na kwa mafunzo yangu ya kiufundi.
And me, I must be very fast, very fast.
Hii ni nzuri kwa kuwa wakati nazungumza na wachezaji huwa ninawaambia mara nyingi kwamba mpira wa miguu ni mfumo, na wakati wachezaji wangu wote wanapouelewa mfumo, basi huwa tunashinda nafasi nyingi.
I don't have time to lose. So now the player, they understand what I want, what I expect for them, for my system, for my tactical. I told them many times, the star in football is the system. When all my players understand my system, we win too much things.
Kwa hakika tuna wachezaji imara wanaofanya mfumo kufanya kazi bila shida, lakini kwanza wanahitaji kuuelewa mfumo. Hivyo basi, kila ninapofanya mabadiliko, mchezaji anayeingia anapaswa kuelewa nini cha kufanya na kipi asifanye. Na kwa muda wa miezi 3 sasa najivunia kuwa na wachezaji wangu.
So now we arrived in this moment, and this moment sometimes you need 1 year to do that, and now 3 months with the players, I think that that's fantastic to do that with them, and I have big pleasure to work with my player. You know, Aucho is not with us.
Khalid Aucho hatutokuwa naye kutokana na majeraha aliyopata kwenye timu yake ya taifa ya Uganda.
He have injury, come from a national team with Uganda.
Pia Zouzoua naye ana majeraha yanayomweka nje ya mchezo huu.
We have Zuzu.
Ninachokifanya ni kutumia wachezaji waliopo ili kupata matokeo, na sipo hapa kuelezea matatizo kwamba sina mchezaji huyu na yule, isipokuwa ni furaha kwangu kutoa nafasi kwa wachezaji wengine na wao waweze kucheza.
He have pain also. He's not ready. So also Musonda is smell something, not. I respect all my players, and I am not here to say the big problem, I don't have this player, this player, this player. No, my philosophy, I am happy to give time to the other player come. That's very important for me to give time for all the players.
Hizo ndizo kauli za Miloud Hamdi, kocha wa wananchi Yanga, wakati akizungumza na wanahabari mkoani Manyara. Kama wananchi Yanga watashinda mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate, watakuwa na jumla ya alama 70 katika michezo 26 ya ligi kuu msimu wa 2024-2025 na kuendelea kujihakikishia nafasi ya kuchukua ubingwa, jambo ambalo wanataka kulifanya kwa mara ya 4 mfululizo. Asante sana kwa time yako. Jina langu ni Jessica Bitus na hii ni Wakusoma Media. Mara zote tupo tayari kukufikishia taarifa na habari zenye ukweli, uhakika na udadisi usiomithirika. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.